Tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo shughuli ya kumtafuta mtoto aliyesemekana kutumbukia kisimani huko Mtopanga katika kaunti hiyo ya Mombasa imeendelea kutwa nzima leo. Tukio hilo la siku ya Krismasi limesababisha simanzi kwa familia na hata kwa majirani. Mwandishi wetu wa mjini Mombasa Kevin Mutai ana mengi zaidi kuhusiana na yale yaliyojiri kutwa nzima.
Ni siku ya tano tangu mtoto wa mwaka mmoja kuripotiwa kutumbukia kisimani katika mtaa huu wa Mtopanga, na maafisa wa zimamoto kutoka kaunti ya Mombasa bado wanaendelea na shughuli ya uopoaji.
Ile shimo ambayo mtoto aliingia ilikuwa shimo kidogo sana with a radius about 1 feet. Ndio posa inatubidi kwamba tukaweza kupanua shimo kubwa. Katika hali ya kupanua shimo kubwa tunajenga. Hasa ile hali ya kujenga hatuwezi kujenga blocks nyingi kwa siku. Ndiposa we can manage like 6 to 8 feet a day.
Inasemekana kuwa kisima chenyewe kina urefu wa futi 45, hivyo basi kuashiria kwamba wamesalia na futi 20 kuikamilisha shughuli.
About 3 days time, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa karibu kufikia mwili ya yule mtoto ambaye inasemekana alitumbukia katika ile shimo.
Aidha, mvua iliyonyesha juzi imesababisha mchanga mwepesi na kuleta changamoto. Mtoto huyo anayetambulika kama Fadhil Rahma anasemekana alianguka ndani ya kisima alipokuwa akicheza na wenzake.
Hata jana ungekuja, wamama walikuwa wanabeba mchanga hapa kupeleka kule juu ili kusaidia wale mafundi ile kazi ikaweza kuharakika. Wamama sana wana uchungu sana, wanaomba sana tukaweza kufanya kazi haraka ile mwili wa ile mtoto ikaweza kupatikana.
Shughuli ya uopoaji imesitishwa hadi kesho. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.